Baada ya muungano wa Azimio kutangaza kuwa wameongeza idadi ya siku za kuandamana kuanzia wiki ijayo kuwa tatu, sasa Rais William Ruto amejitokeza akilaani maandamano haya, hapa akibaini kuwa Azimio wanaandamana ili wapate nusu ya serikali.
You cannot use extrajudicial means, extra constitutional means to look for power in Kenya. There is a constitution, there is an election, the people of Kenya went to election, they elected a government. If you want, angojee tukutane 2027 ni munyoroshe tena. Ati wanataka kutulazimisha ati tuwagawie serikali. Mimi nataka niwaulize jameni, munataka tena serikali ile ya handshake ya kusumbuana na ukora na ujinga? Ah, bana, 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 hiyo haiwezekani.
Tishio la mapinduzi ya serikali yakiendelea kuibuliwa na viongozi serikalini, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah amebaini kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa Azimio wanapanga njama za kupindua serikali ya Rais William Ruto kutumia maandamano.
Haiwezekani mtu huyu wa kitendawili alilete fujo, akalete mapinduzi, watu wakakufa kule nyuma. Akakuja akaangaisha mzee Kibaki, mara choo, mara sijui nini, mara carpet.
Hiyo mipango ndiyo Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wamepanga safari hii, watumie maandamano ati kwa anniversary ya Agosti mosi watapindua serikali ya William Ruto. Tunawatangazia kutoka Kinamba, hii serikali siyo ya William Ruto, hii serikali ni yetu sisi wa Kenya.
Rais amezungumza haya akiwa katika kaunti ya Nakuru katika hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa barabara ya Njabini kuelekea Naivasha.
Hii barabara imetufurahisha. Kuna ingine na lazima nikwambie, sijui hapa nitakuchorea namna gani, lakini tulienda na wewe Maela. Your Excellency, ukipata pesa ya dona na ya yeyote ile utapata, peleka Maela. Maela tuliingia na wewe ukaomba kura na ukasema ni kuzuri, tukarudi tena ukawaahidi. Kwa hivyo ndio Naivasha iwe safi kwa biashara. Maela is our food basket.